الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. يقول الشيخ رحمه الله: ودليل الاستغاثة قوله تعالى: إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم, wakati mlipomtaka Mola wenu akuokoeni, fastajaba lakum, Allah akakukubalieni. Qala Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah: yudhakkiru Allahu almu'minin bima hasala lahum fi Badr, Allah anawakumbusha waumin yaliyowapatikania katika vita vya Badr. Hina ishtadda bihimul amru fastaghathu bihi faaghathahum, wakati mambo yalipokuwa mazito kwao wakamtaka Allah awaokoe, faaghathahum, Allah akawaokoa. Qala ta'ala: idh tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bialfin minal malaikati murdifin. Idhan faaghathahum Allah subhanahu wa ta'ala bilmalaika, Allah subhanahu wa ta'ala akawaokoa waumin kwa malaika, tuthabbituhum wa tu'inuhum ala alqital, kuwathibitisha pale na kuwasaidia katika vile vita. Watuqi'u ar-ru'ba fi qulubi al-a'da, malaika wale wakatia hofu katika nyoyo za maadui. Idh yuhi rabbuka ila almalaika anni ma'akum fathabbitu alladhina amanu saulqi fi qulubi alladhina kafaru ar-ru'ba fadribu fawqa al-a'naq wadribu minhum kulla banan. Wakati Mola wako alipowapa wahi malaika, anni ma'akum, kwamba mimi niko pamoja na nyinyi, fathabbitu alladhina amanu, wathibitisheni wale walioamini, yani masahaba. Saulqi fi qulubi alladhina kafaru ru'ba, mtatia hofu katika nyoyo za wale waliokufuru. Falmalaika nazalat fi sahati alqital, malaika wakashuka katika uwanja ule wa vita pale Badr, fi Badr, ma'al mu'minin tuthabbituhum wa tuqawi qulubahum, kwa ajili ya kuwapa thabat na kutia nguvu nyoyo zao, watatmainuhum watutaminuhum, na kwa ajili ya kuwatuliza, watuqi'u ru'ba fi qulubi a'daihim, na kutia hofu katika nyoyo za maadui wao, watu'inu almu'minina 'ala alqital, na malaika hao wasaidia waumin katika vile vita. Falladhina yuqatiluna alkuffara humul mu'minun lakin almalaika tumidduhum wa tu'inuhum wa tuqawwihim wa tuthabbituhum. Waliokuwa wakiwapiga makafiri ni waumini, lakini malaika walikuwa wakiwasaidia na kuwapa nguvu na kuwathibitisha. Hadha huwa alistighatha. Wa dalilu adh-dhabhi qawluhu ta'ala: qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin, sema hakika sala yangu na kuchinja kwangu, wa mahyaya, na mambo ninayoyafanya katika uhai wangu na kufa kwangu, lillahi rabbil alamin, kwa ajili ya Mola Allah, Mola wa viumbe vyote. Qala Sheikh Al-Fawzan: qarana an-nusuka wa huwa adh-dhabhu ma'a as-salah. Hapa amekutanisha kuchinja pamoja na sala. Wassalatu ibada fannusuku ibada, sala ni ibada na kuchinja pia ni ibada. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin.
Ay ma ahya alayhi wa ma amutu alayhi kulluhu lillahi subhanahu wa ta'ala. Thumma qala la sharika lahu, ay nafa shirka fi dhabhi wa fi salah. La sharika lahu, nafa shirka, amekanusha Allah ushirikina fi dhabhi wa fi salah, katika kuchinja na katika sala. Wa nafa shirka fil hayati wal maut, pia amekanusha ushirikina katika hayat na maut, hana mshirika. Thumma qal wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Wa bidhalika umirtu, ay yaqulu ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, wa bidhalika umirtu, ay amarani Allah subhanahu wa ta'ala bidhalik, Allah ameniamrisha hivyo. Wa bidhalika umirtu, na kwa hayo nimeamrishwa, yani Allah ameniamrisha hayo, ya kwamba nayafanya hayo ibada zote lillahi rabbil alamin. Wa ana awwalul muslimin, ay awwalul munqadin almumtathilina lihadha al-amri, mimi ni wa kwanza wenye kufuata amri hii niliyoamrishwa. Wa dalilu nadhri, katika ibada ambazo anaabudiwa Allah ni nadhr, na dalili ya nadhr qawluhu ta'ala yufuna bin-nadhri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira, wanatekeleza nadhri na wanaiogopa siku ambayo shari yake ni yenye kuendelea. Fadalla ala anna an-nadhra ibada, hii inafahamisha kwamba nadhir, dalili hii inafahamisha kwamba nadhri ni ibada. Yajibu ikhlasuha lillah, ni lazima kuitakasa kwa ajili ya Allah ibada hii. Faman nadhara lighairi llahi kalmauta walqubur waladriha fahuwa mushrik, mwenye kumwekea nadhiri asiyekuwa Allah, kama maiti ameweka nadhiri kwa ajili ya waliokufa na kwa ajili ya kaburi, alqubur makaburi, waladriha, adriha ni yale makaburi yanayoadhimishwa na kuabudiwa. Fahuwa mushrik, anawekea nadhiri hiyo, huyo ni mshirikina. Wa hadha yaqau kathiran min alladhina yundhiruna lilqubur wa yundhiruna lilamwat yataqarrabuna ilayhim bidhalika. Hili linatokea sana kwa wale wanaowekea nadhiri makaburi na wanaoweka nadhiri kwa ajili ya waliokufa. Yataqarrabuna ilayhim bidhalika, wanajikurubisha kwao kwa jambo hilo la nadhiri. An-nadhiri maarufu, eh? Wajua Muhammad nadhiri nini? Aiwa, tayib. Wa hadha nadhru ma'siyah wa nadhru shirki, hii ni nadhri ya maasiya na ni nadhri ya ushirikina. Hiyo kuweka nadhri kwa ajili ya waliokufa si kwa lillah, na kwa ajili ya hayo makaburi, hii ni nadhri ya maasiya na ni nadhri ya ushirikina. La yajuzu alwafa'u bihi, haijuzu kuitekeleza hii. Amma man nadhara lillah, ama mwenye kuweka nadhri kwa ajili ya Allah, fa innahu yajibu alayhi alwafa'u, huyu lazima aitekeleze, liannahu ibada, sababu nadhri ni ibada. Kwa mtu akiweka nadhri kwa ajili ya Allah lazima aitekeleze. Ama nadhri ya maasiya hiyo haijuzu kuitekeleza. Man nadhara an yutia Allah falyuti'hu, wa man nadhara an ya'si Allah fala ya'sihi. Wa dalilu al-khawf qawluhu ta'ala innama dhalikum ash-shaytanu yukhawifu awliya'ahu fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin.
Hakika huyo ni sheitani anawatisha wale wapenzi wake. Fala takhafuhum, msiwaogope. Wakhafuni, na niogopeni mimi, in kuntum mu'minin, mkiwa nyinyi ni waumini. Qala lamma tawa'ada almushrikuna Rasul Allah sallallahu alayhi wasallam wa ashabahu ba'da waqa'ati Uhud wa qalu inna sanarji'u ilaykum wa nasta'silukum falmu'minuna ma zadu ala an qalu hasbuna Allahu wa ni'mal wakil. Wakati washirikina walipowatia makamio, walipomwekea makamio Mtume wa Allah SAW sallam na masahaba wake baada ya vita vya Uhud, wakasema inna sanarji'u ilaykum wa nastasilukum, wakasema washirikina, sisi tutarudi kwenu na tutakumalizeni. Falmu'minuna ma zadu ala an qalu hasbuna Allahu wa ni'mal wakil. Waislamu katika vita vya Uhud walishindwa, wakauawa takriban masahaba 70. Kwa hiyo ndipo walipotoa hiyo vitisho washirikina na kumwambia Mtume na masahaba kwamba tutarudi kwenu na tutakumalizeni. Kwa hiyo Waislamu hawakuzidi juu isipokuwa kusema hasbunallahu wa ni'mal wakil, yani nahnu na'tamidu ala Allah wala yahummuna tahdidukum au wa'idukum, sisi tunamtegemea Allah, la yahummuna tahdidukum wala wa'idukum, vitisho vyenu na makamio yenu hayatushughulishi. Fanahnu na'tamidu ala Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma qala jalla wa ala innama dhalikum ash-shaytanu yukhawifu awliya'ahu, ay hadha at-takhwifu innama huwa min ash-shaytan, hii kutisha kunatokana na shaitan. Yukhawifu awliya'ahu, yani yukhawifukum biawliyaihi, anakutisheni nyinyi kupitia wale wapenzi wake ambao ndi hao washirikina. Fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Allah anawaambia masahaba, msiwaogope, niogopeni mimi mkiwa ni waumini. Hadha huwa mahallu shahid, hapa ndio mahallu shahid. Fa khawf dalla ala anna al-khawfa naw'un min anwa'i al-ibada yajibu an yufrada Allahu bihi. Hii inafahamisha kwamba khauf ni moja katika sampuli za ibada, lazima apwekeshwe Allah kwa kuogopewa. Tumeelezea kule nyuma katika risala iliyopita kwamba khaufu inagawanyika kwenye sehemu mbili, kuna khaufu tabii na hii khaufu ya ibada. Khaufu tabii hii si ushirikina, lakini khaufu ya ibada anafanyiwa Allah subhanahu wa ta'ala, ndiyo hii hapa. Wa dalilu raja, katika ibada anazoabudiwa Allah arrajau. Wa daliluhu qawluhu ta'ala faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan wala yushrik biibadati rabbih ahada, ambaye anatarajia kukutana na Mola wake na afanye amali njema na asishirikishe kwa ibada ya Mola wake yoyote. Qala al-mufassirun ma'naha wallahu a'lam, yarju an yara rabbahu subhanahu wa ta'ala yawma al-qiyama fil janna, anayetarajia kumuona Mola wake subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama peponi. Falyamal amalan saliha, falyamal amalan saliha wala yushrik biibadati rabbih ahada. Faja'ala ar-rajaa min al-ibada, faja'ala ar-rajaa min al-ibada, Allah amejalia rajaa ni katika ibada. Wa amara alla yushraka ma'ahu bihi, wa amara alla yushraka bihi ma'ahu ghayruhu, akaamrisha Allah asishirikishwe Kwa ibada hiyo pamoja na yeye mwingine, asishirikishwe kitu kingine pamoja na yeye katika jambo hili la rajaa. Wa dalilu tawakkul qawluhu ta'ala wa 'ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Wa 'ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Hii ni dalili ya tawakkul kwa Allah, tegemeeni mkiwa nyinyi ni waumini. Qala Sheikh Al-Fawzan, at-tawakkul min a'zami anwa'i al-ibada. Tawakkul ni katika sampuli kubwa za ibada. Qala ta'ala fa'budhu wa tawakkal alayhi. Wa qala wa 'ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Faman tawakkala 'ala Allahi kafahu, mwenye kumtegemea Allah, Allah atamtosheleza. Wa man yatawakkal 'ala Allah fahuwa hasbuhu, mwenye kumtegemea Allah, Allah ndiyo tosha yake, ay yani kafihi. Wa man yatawakkal ala makhluqin, na mwenye kutegemea kiumbe, fa inna Allaha yakiluhu ila dhalika almakhluqi dhaif, Allah subhanahu wa ta'ala anamtegemeza kwa kiumbe hicho dhaifu. Kama mtu hamtegemei Allah, anamtegemea kiumbe, Allah anamtegemezea kwenye kiumbe hicho dhaifu. Wa fi hadhihi al-aya allati saqa al-musannifu ja'ala Allahu at-tawakkula shartan fi sihhati al-iman. Katika aya hii aliyoileta musannif, Allah amejalia tawakkul ni sharti ya kusihi iman. Wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin, ikiwa nyinyi ni waumini. Kwa hiyo jaala tawakkula shartan fi sihhati al-iman, faman lam yatawakkal ala Allahi falaysa bimu'min. Kwa hiyo asiyemtegemea Allah huyu si mu'min, sababu Allah ameweka sharti ya imani. Faman lam yatawakkal ala Allah falaysa bimu'min, asiyemtegemea Allah huyu si mu'min. Aya hii tulisoma katika risala iliyopita, wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Tukaeleza nini? Sheikh Al-Fauzan ameeleza huku nyuma kwamba hii ina nini, ina maelezo gani aya hii? Man yatadhakkar? Naam, aywa, yufidu, ahsant, yufidu al-hasr, taqdimu al-jar wal majruri ala al-amil, hadha yufidu al-hasra, kwamba ni Allah peke yake, kwa Allah peke yake mtegemeeni. Na tukaelezea kwamba tawakkul ina al-akhdhu bil asbab. Tumeelezea kule kwamba lazima tawakkul ina kuchukua sababu za tawakkul. Tawakkul peke yake haitoshi mpaka mtu afanye sababu za tawakkul. Sawa sawa, eh? Taib, wa dalilu al-inaba, dalili ya inaba min al-ibada, min al-ibadat ambazo Allah anaabudiwa, al-inaba. Wa daliluha qawluhu ta'ala wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu min qabli an ya'tiyakumul adhabu thumma la tunsarun, rejeeni kwa Mola wenu, jisalimisheni kwake kabla ya kujieni adhabu, kisha hamtanusuriwa. Qala Sheikh hafidhahullah, al-inaba ar-ruju', al-inaba bimaana ar-ruju', wa anibu yani irji'u ilayhi bit-ta'a wa tarki al-ma'siyah, rejeeni kwa Allah kwa kumtii na kuacha maasiya. Fal inaba naw'un min anwa'i al-ibada, kwa inaba ni moja katika sampuli za ibada. Wa dalilu al-mahabba qawluhu ta'ala wa minan nasi man yattakhidhu min duni llahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah Walladhina amanu ashaddu hubban lillah, kuna katika watu wanaofanya washirika badali ya Allah, wanawapenda kama wanavyompenda Allah. Walladhina amanu, na wale walioamini, ashaddu hubban lillah, wanampenda sana Allah. Qala Sheikh hafidhahullah, walladhina amanu ashaddu hubban lillah liannahum ahabbu Allah wahdahu, waumini wanampenda Allah peke yake, walam yuhibbu ma'ahu ghairahu, wala hawampendi mwingine pamoja naye, yani kufanya sawa almahabba. Amma almushrikun fa innahum ahabbu ma'a Allahi ghairahu, ama washirikina wao wamependa pamoja na Allah kitu kingine. Walidhalika saru mushrikin, kwa hiyo ndio wamekuwa washirikina, kwa sababu wanampenda Allah na wanapenda hao waungu wao wa batil. Fasaru bidhalika mushrikin. Wa dalilu alkhashya fala takhshaw an-nasa wakhshawun, dalili ya khashya, msiwaogope watu niogopeni mimi. Fala takhshaw an-nasa wakhshawun. Qala fadalla ala anna alkhashyata naw'un min anwa'i alibada, hii inafahamisha kwamba khashya ni moja katika sampuli za ibada. Wa anna man khashiya ghaira Allahi fataraka ma aujabahu Allahu alayhi faqad ashraka bihi, mwenye kumwogopa asiyekuwa Allah akawacha mambo aliyowajibisha Allah juu yake, huyu amefanya ushirikina. Kwa hilo tumeelezea huko nyuma alfarqu baina alkhawf walkhashya. Alkhawf walkhashya tumeelezea farq baina yao. Man yatadhakkar ma alfarq baina alkhawf walkhashya? Naam. هيا شباب تفضل. أيوة، مع العلم، بدون علم لا بأس. جيد. الخوف الخشية يكون مع العلم ومع الذل والخضوع، مع الذل والخضوع خشية، lakini khauf hai مع الذل والخضوع والعلم. Kuogopa, waweza ukamwogopa simba, waweza ukamwogopa adui. Sasa adui wamnyenyekea ukimwogopa? La. Lakini alkhashya مع العلم والذل والخضوع. واضح؟ هذا الفرق بين الخوف والخشية. ولذلك الخشية لا تكون إلا لله وحده. الخشية لا تكون إلا لله وحده. أما الخوف يكون للعدو ويكون للحيوان السباع، الخوف، لكن الخشية لله وحده. ودليل الرغبة والرهبة، دليل يا رهبة، الرغبة والرهبة، قوله تعالى إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين. إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين. Hii ni dalili ya raghba na rahba. Nasema arraghba ni ile kutumai neema na rehma na fadla kutokana na Allah. Ama arrahba ni kuogopa, kumwogopa Allah na kuogopa adhabu yake. Arraghba warahba. Qala Sheikh, lamma dhakara Allah fi surati al-anbiya mawaqif al-anbiya fi al-ibada, Wa mawaqifahum inda al-ibtilai wal-imtihan qala innahum kanu yusari'una fil khairat wa yad'unana raghaban wa rahaba. Allah alipotaja katika Suratul Anbiya mawqifi ya mitume katika ibada na mawqifi yao, misimamo yao, inda libtilai walimtihan, wakati wa imtihan, akasema Allah wao walikuwa wakifanya haraka katika mambo ya kheri na wanatuabudu kwa kutumai, tamaan fima inda Allah wa rahaba, ay khawfan min iqabi, kwa ajili ya kuogopa adhabu yake. Fadalla ala anna ar-raghbata war-rahba naw'ani min anwa'i al-ibada yajibu ikhlasuhuma lillah, ni lazima kutakasa mambo haya kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala, ar-raghba war-rahba. Qala ta'ala wa iyaya farhabun, wa iyaya farhabun, mimi tu niogopeni. Qaddama al-jarra wal-majrura liyufida al-hasra, ay la targhabu, la narghabu ila ghayrihi subhanahu wa ta'ala. Qala qaddama al-jarra wal-majrura liyufida al-hasr. Aina al-jar wal-majrur? Naam, iyaya fi jar wa majrur. Qala qaddama al-jarra wal-majrura liyufida al-hasra. إيه بس ما في جار ومجرور، ما في جار ومجرور. قدم المعمول على العامل، قدم المعمول المفعول به على الفاعل، لكن قدم الجار والمجرور ليفيد الحصر، ما في جار والمجرور. مفهوم هذا؟ واضح هذا؟ هنا لعل hawa wanaoandika hawa ni kama sisi hawa, sio shekhe, hawa wanaandishi hawa. Hawa waandishi ni watu kama sisi, mahohe haya, ndio maana wanakosea namna hii. Lakini huna ma fi jar wal majrur. Thumma qala ay la narghabu ila ghayrihi subhanahu wa ta'ala. Kadhalika huna ay la narghabu ila ghayrihi subhanahu wa ta'ala. كيف هذا؟ ها؟ هذا يفسر ماذا؟ أي هذا يفسر ماذا؟ ها؟ لا، هنا الرهبة ليس الرغبة، فهمتم؟ وإياي فارهبون، هذه الرهبة. قال أي لا نرغب إلى غيره، فهمتم؟ كأنه يفسر الرغبة. طيب. ثم قال وفي الآية رد على الصوفية الذين يقولون لا نعبده خوفا من ناره ولا طمعا في جنته وإنما نعبده لأننا نحبه. في الآية هذه رد على الصوفية الذين يقولون لا نعبده خوفا من ناره ولا طمعا fi jannatihi. Katika aya hii kuna rad, kuna kuwarudi masufi wanaosema kwamba hatumwabudu Allah kwa kuogopa moto wake wala kwa kutumaia pepo yake. Wa innama na'buduhu li'annana nuhibbuhu, Tunamwabudu kwa sababu sisi tunampenda. Wa hadha mukhalifu lima alayhi al-anbiya, hii ina khalifu walivyokuwa nao mitume. Mitume walikuwa wakimwabudu raghaban wa rahaba, ushafahamu? Sasa hawa masufi wasema hatumwabudu sisi kwa kuogopa moto wala kwa kutumai pepo, sisi tunamwabudu kwa vile tunampenda. Hii ni kinyume. Wazi, eh? Ndio anatakiwa amwabudu Allah kwa kumpenda na kwa kumuogopa, kuogopa adhabu yake na kutumai pepo yake. Lakini kusema kwamba hatumwabudu kwa kuogopa moto wake wala kutumai pepo yake, twamwabudu liannana nuhibbuhu, hadha mukhalafa. Na ndio maana hawana ibada hawa masufi, hawana taa, wao ni mapenzi tu, wampenda tu kama vile mtume, wampenda tu, lakini wala hawamfuati, hawafuati sunna zake, hawaachi bid'a anazozikataza, wao wampenda tu. Sasa mapenzi ya vipi hayo? Masufi wana tuletea matatizo sana. Ta'si ilaha wa anta tudhiru hubbahu hadha qiyasun fil umuri badi'u law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Al-Imam Shafi'i rahimahullah. Wa dalilu at-ta'alluhi qawluhu ta'ala wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illa huwa ar-rahmanur rahim. Dalili ya kumfanya Allah subhanahu wa ta'ala ni mola wa haq, qawluhu ta'ala wa ilahukum ilahun wahid, mola wenu ni mola mmoja, la ilaha illa hu, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye, arrahmanur rahim. Qala Sheikh, ilahukum yani ma'budukum almustahiqu lilibada, mola wenu mwenye kustahiki kuabudiwa, ilahu wahid, ni mola mmoja, wa huwa Allah subhanahu wa ta'ala la yastahiqu alibadata ghayruhu, hakuna anayestahiki ibada isipokuwa yeye. Kama qala ta'ala, dhalika bi anna Allaha huwa alhaq wa anna ma yad'una min dunihi huwa albatil. Wa fi surati Luqman, dhalika bi anna Allaha huwa alhaq wa anna ma yad'una min dunihi albatil. Wa kullu man ubida wa kullu man abada ghayra Allahi faqad ittakhadhahu ilaha. Wa kullu man abada ghayra Allahi faqad ittakhadhahu ilaha lakinahu ilahun batil. Kila anayeabudu asiyekuwa Allah, huyu amemfanya mola huyo asiyekuwa Allah, lakini ni mola wa batil. Wal ilahu alhaq huwa Allah subhanahu wa ta'ala, mola wa haki ni Allah subhanahu wa ta'ala. Fal uluhiyya haqqun lillahi azza wa jalla la yajuzu an nata'allaha lighairihi. Uluhiyya ni haki ya Allah azza wa jalla peke yake, haijuzu kumfanya mola mwingine asiyekuwa Allah. Wa dalilu rukui wassujud qawluhu ta'ala ya ayyuhalladhina amanu irka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khayra la'allakum tuflihun. Dalili ya rukuu na sujud kwamba ni ibada anazoabudiwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Qala haithu amara Allahu birruku'i wassujud, Allah ameamrisha watu rukuu na sujud. Warukuu huwa alkhudhu'u birra'si walinhina, Rukuu ni unyenyekevu, kufanya unyenyekevu kwa kichwa na kwa kuinama. Warukuu huwa alkhuduu birrasi walinhina, ndio rukuu. Wasujudu wad'u aljabhati ala al-ardi ala wajhi at-ta'dhim, ni kuweka paji la uso juu ya ardhi kwa njia ya kumwadhimisha Allah. Hadha la yakunu illa lillahi subhanahu wa ta'ala, hili haliwi isipokuwa kwa Allah peke yake subhanahu wa ta'ala. La yajuzu li ahadin an yarka'a li ahad wala an yasjuda li ahad, haijuzu kwa yoyote kumrukuia yoyote wala kumsujudia yoyote isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa in raka'a li ghairi llahi au sajada li ghairi llahi fahuwa mushrik. Mtu akirukuu kwa asiyekuwa Allah au akisujudu kwa asiyekuwa Allah, huyo ni mshirikina. Kwa hiyo ibada ya rukuu na sujudu hafanyiwi isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Niliona kwenye grupu siku moja kuna swali liliulizwa kwa Sheikh bin Baz au mwingine kuhusu wale wanaofanya wale wakarati wale kufanya ile. Sheikh anasema ni shirki, lakini wajua maswali yenyewe wanavyouliza wale wanauliza vibaya. Wauliza kuinama hasa, kwamba wanawainamia wale wakubwa wao, lakini hakika hawainami, sio hawainami, ni kiasi cha kufanya hivi tu. Tayib. Wa dalilu al-khushu' qawluhu ta'ala wa inna min ahli al-kitabi laman yu'minu billah wama unzila ilaykum wama unzila ilayhim khashi'ina lillah la yashtaruna biayati llahi thamanan qalila. Kuna katika ahlul kitab wanaomwamini Allah, wama unzila ilaykum, na vilivyoteremshwa kwenu, wama unzila ilayhim, na walioteremshiwa vilivyoteremshwa kwao, khashi'ina lillah, hali ya kumnyenyekea Allah, la yashtaruna biayati llahi thamanan qalila, hawanunui kwa aya za Allah, hawauzi thamani chache. Hadha dalilu alkhushu'. Alkhushu' huwa linkhifadhu wa adamu at-tarafu'. Khushu' huwa linkhifadhu wa adamu at-tarafu', yani kujiinamisha na kutojiinua. Wa huwa naw'un min anwa'i al-ibada, moja katika sampuli za ibada. Wa hadhihi fihi thana ala mu'mini ahli alkitab almuttasifina bihadhihi sifa, na aya hii inakuwasifu hawa waumini wa ahli alkitab wenye kusifika kwa sifa hii. Fahum la yakhshauna lighairihi subhanahu wa ta'ala, hawamnyenyekei asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, yani wanafanya khushu' kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Thumma qala wa nahwuha, qala faman sarafa shay'an min hadhihi al-anwa'i lighairi Allah ta'ala faqad ashraka billahi ghayrahu, mwenye kufanya lolote katika sampuli hizi kumfanyia asiyekuwa Allah, huyu amemshirikisha na Allah, amemshirikisha na kitu kingine. Lolote katika hizi ibada tulizozitaja, mtu akimfanyia asiyekuwa Allah, huyu amemfanyia ushirikina Allah. Qala Sheikh Al-Fawzan, lianna hadhihi kullaha min anwa'i al-ibada, sababu hizi zote ni katika sampuli za ibada. Faman sarafa minha naw'an fa innahu yakunu mushrikan billah fi ibadatihi ash-shirka al-akbara alladhi la yughfaru illa bit-tauba.
Mwenye kufanya sampuli yoyote katika hizi akamfanyia asiyekuwa Allah, huyo anakuwa ni mwenye kumshirikisha Allah katika ibada yake, ushirikina mkubwa ambao hausamehewi isipokuwa kwa tauba. Wa kathirun minan nas yad'una al-islama wa yasrifuna anwa'an kathira min hadhihi al-anwa'i lighairi Allahi azza wa jalla. Asema watu wengi wanadai Uislamu na wanafanya sampuli hizi nyingi katika sampuli hizi kumfanyia asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nas'alullah al-afia. Halafu wanadai ni Waislamu. Wayatabiruna hadha laysa min al-ibada, walizingatia kwamba hii si katika ibada. Wa innama haulai shufa'au wa wasaitu tuqarribuhum ila Allah, wanasema hawa ni shufaa, ni wenye kuomba shafaa na wasait wanaowakurubisha kwa Allah. Yuzayinu lahum shayatinul jinni wal insi hadha al-amal, mashaitani wa watu na majini wanawapambia amali hii na maneno haya kwamba huu si ushirikina, hawa ni wasita tu, ni shufaa. Wayusammuna shirka bighairi ismihi, wanaita ushirikina kwa isiyokuwa jina lake. Yusammunahu talaban lishafaa, ushirikina wanaita ni kuomba shafaa. Yusammunahu tawassulan ila Allah subhanahu wa ta'ala, ushirikina wanaita ni tawassul, kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ila ghairi dhalik min al-asma allati adallu biha kathiran min ar-ru'a, na mengine katika majina ambayo wamewapoteza wengi katika ru'a, wachungaji. La siyama wa annahum yuraghibuna biannahu man fa'ala hadha hasala lahu kadha, hasa hasa na kwamba wao wanapendekesha kwamba mwenye kufanya hivi atapata hivi, wa man lam yaf'alhu yahsulu alayhi kadha wa yurahibunahu, asiyefanya hivi basi itampatikania kadha, wanawatisha. Fannasu alladhina laysa fihim imanun qawiyyun yataatharuna bihadha alwa'id, watu ambao hawana imani ya nguvu wanaathirika kwa makamio haya, au bihadhihi aluhud watarhibat, au kwa hizi ahadi na hivi vitisho wanavyoambiwa. Fayumarisuna hadhihi alanwaa, kwa wanafanya sampuli hizi, imma khaufan, ima kwa kuogopa hivyo vitisho, wa imma rajaa, na ima kwa kutarajia hizo ahadi wanazopewa. Taathuran bima yasmaun wa ma yaqra'un min ad-di'aya liibadati ghairi llahi azza wa jalla, kwa kuathirika na hayo wanaoyasikia na wanaoyasoma katika diaya kwa ibada kuabudu asiyekuwa Allah azza wa jalla. Wala yusammunaha shirkan, hawaiti ni ushirikina, bali yaquluna innaha min samimi tauhid, wanasema hii ni katika samim, moyo wa tauhid na ndani ya tauhid. Walladhi yunkiruha, na anayekanusha vitu hivyo, yasifunahu biannahu khariji, wanamsifu kwamba huu ni khariji. Wa huwa alladhi la ya'rifu qadra as-salihin, na huyo hajui qadir na vyeo vya wale watu wema. Wala yataamaluna alqur'ana was-sunna, wala hawaifikiri vizuri Qur'ani wala sunna. Lianna Allaha a'ma basairahum falam yaltafitu ila dalaili alqur'ani was-sunna, Allah amepofua macho yao, kwa hiyo hawatilii umuhimu wala hawapatilizi dalili za Qur'ani na sunna. Wa innama yaltafituna ila aqwali shuyukhihim wa muadhimihim, wao wanaangalia maneno ya mashekhe wao na wale wenye kuadhimishwa kwao. Wayakulun, na wanasema hum a'lamu minna bilquran Wa a'lamu minna bisunna, wao wanajua zaidi kuliko sisi Qur'ani na wanajua sana hadithi kuliko sisi. Hadha min nahiya, hii ni katika upande fulani. Wanahiyatu thaniya annahum yaqulun inna man qala la ilaha illa Allah fa innahu muslimun mu'min, wanasema anayesema la ilaha illa Allah huyo ni muislamu tena ni mu'min, walau amila ma amila min al-umur, hata akifanya anavyofanya katika mambo. Lau yad'u al-amwata, lau anawaomba maiti, wayastaghithu bihim, anafanya istighatha kwao, wayadhbahu lahum, na anawachinjia. Ma dama annahu yaqulu la ilaha illa Allah fahuwa muslim, muda wa kwamba anasema la ilaha illa Allah huyo ni muislamu. Ndio baadhi ya masufi wanavyosema kwa mashia kwamba asiwasema la ilaha illa Allah hawa siwenda haji hawa. Kwani wanafiki walikuwa hawahiji? Wanafiki walikuwa hawasali? Tena wanafiki walikuwa na ibada kubwa kuliko hawa mashia. Lakini je, ni waislamu wanafiki? Sio waislamu. Tena hawa ni waovu kuliko wanafiki hawa mashia, sababu hawa wadhihirisha ushirikina wao, wadhihirisha kufuru zao za kukufurisha masahaba na kuwalani masahaba na ushirikina ya Hussein ya Ali kuliko wanafiki. Wanafiki walikuwa kificha, lakini hawa wadhihirisha wazi. Sasa baadhi ya awamu ndio maneno yao kwamba si wenda haji hawa basi ni Waislamu, si wasema la ilaha illallah ni Waislamu. Sio hivyo bwana. Sasa mtu aitwa Yaqubu al-Kulaini, si pasipoti imeandikwa Yaqubu al-Kulaini, jina la Kiislamu si jina la mtume ili Nabii Yaqub. Sasa pale ataulizwa, Yaqubu ili wewe ni Mkristo? Yaqub ni Muislamu, aingia tu Makka. Wa huwa inma yaqulu la ilaha illa Allah lafdhan wa yunaqidhuha ma'na, huyo anasema la ilaha illa Allah kwa matamshi tu, lakini anaipinga hiyo kwa maana. Wa hadha la yufiduhu shay'a, hii haimpi faida lolote. Huwa qalaha bilisanihi lakin khalafaha bi'tiqadihi wa khalafaha biaf'alihi, ameisema tu la ilaha illa Allah kwa ulimi wake, lakini ameikhalifu kwa itikadi yake, ameikhalifu kwa vitendo vyake. Fala tufiduhu la ilaha illa Allah shay'a, hiyo la ilaha illa Allah haimfidishi lolote. Liannahu abtalaha wa naqadhaha, sababu tayari ameibatilisha, ameitengua la ilaha illa Allah. Fa in qila, qala Sheikh, fa in qila fama ajallu amrin amara Allahu bihi, ikiulizwa ni ipi amri kubwa aliyoiamrisha Allah, qila tauhiduhu bil ibada, ataambiwa ni kumpwekesha kwa kumwabudu Allah, ndiyo amri kubwa aliyoiamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Waqad taqaddama bayanuhu, umetangulia uwazi wake. Wa a'dhamu nahi naha Allahu anhu ashirku bihi, na makatazo makubwa aliyoyakataza Allah ni kumfanyia ushirikina. Kwa hiyo amri kubwa aliyoiamrisha Allah ni kumpwekesha tauhid, na makatazo makubwa aliyoyakataza Allah ni shirki. Wa huwa an yad'u ma'a Allahi ghayrahu, ni kumuomba pamoja na Allah asiyekuwa yeye, au yaksidahu bighairi dhalika min anwa'i al-ibada, au amkusudie huyo asiyekuwa Allah kwa asiyokuwa hayo katika sampuli za ibada. Qala Sheikh Al-Fawzan, a'dhamu ma amara Allah bihi at-tauhid, jambo kubwa aliloliamrisha Allah ni tauhid. Wa a'dhamu ma naha Allahu anhu ash-shirk, na kubwa alilolikataza Allah ni ushirikina. Fatauhid huwa a'dhamu al-ma'murat wash-shirku a'dhamu al-manhiyat, a'dhamu min shurbi al-khamri wa a'dhamu min qatli an-nafsi bighairi haqqin. Ushirikina Ndiyo katazo kubwa kuliko makatazo mengine, ndiyo katazo kubwa kuliko kunywa tembo, kuliko kuua nafsi bila ya haki. Watauhidu huwa a'dhamu ma amara Allahu bihi, tauhidi ndiyo amri kubwa aliyoiamrisha Allah. A'dhamu min as-salah wa a'dhamu min az-zakah wa a'dhamu min jami'i anwa'i al-ibada. Tauhidi ndiyo amri kubwa kuliko sampuli zote za ibada alizoziamrisha Allah. Walidhalik awwalu ma badaa bihi ar-rasulu bid-da'wa ila at-tauhid shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Kwa jambo la kwanza alilolianzia mtume kulingania kwenye tauhid ni shahadatu an la ilaha illa Allah, na kwamba Muhammad ni mtume wa Allah. Fa idha nataqa bishahadataini fa innaka ta'muruhu bis-salah, mtu akishatamka shahada mbili, hapo wewe utamwamrisha sala, wataamuruhu bizaka, utamwamrisha zaka, wataamuruhu bilhajj. Amma madama annahu lam yantiq bishahadataini la taqul lahu salli, muda kwamba hajatamka shahada mbili humwambii sali. Liannahu law salla fala faidata fi dhalik, lau akisali hana faida kwa sababu bado hajakuwa Muislamu. Wala tuqbalu salatuhu, wala sala yake haikubaliwi. Walihadha qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam limuadh innaka ta'ti qauman min ahli alkitab falyakun awwalu ma tad'uuhum ilayhi shahadata an la ilaha illa Allah, liwe jambo la kwanza utakalowalingania ni shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Fa inhum ajabuka lidhalika, wakishakujibu hilo wakakubali wakasilimu, faalimuhum anna Allah aftaradha alayhim khamsa salawatin fil yawmi wal layla, wafahamishe kwamba Allah amewafaradhishia sala tano mchana na usiku. Fa inhum ajabuka lidhalika, wakikujibu hilo wakakukubalia, faalimuhum anna Allah aftaradha alayhim sadaqa, wafahamishe kwamba Allah amewafaradhishia zaka, yani zaka. Idhan fa inhum falam ya'murhum bis-salati wala biz-zakati qabla an yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Kwa hiyo hakuamrisha sala wala zaka kabla hawajakiri kwamba la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Fa'adhamu ma amara Allah bihi at-tauhid li'annahu al-asl wal-asas wal-qa'ida lihadha ad-din. Kwa jambo kubwa aliloliamrisha Allah ni tauhid, sababu tauhid ndiyo msingi wa dini hii. Li'annahu al-aslu wal-asasu wal-qa'ida lihadha ad-din. Qala Sheikh rahimahullah, faman sarafa shay'an min anwa'i al-ibadati lighayri Allah ta'ala faqad ittakhadhahu rabban wa ilaha, mwenye kufanya jambo lolote katika sampuli za ibada kumfanyia asiyekuwa Allah mtukufu, ndio amemfanya huyo asiyekuwa Allah ni Rabb na ni ilah. Wa ashraka ma'a Allahi ghairahu, na amemshirikisha pamoja na Allah mwingine. Au yaksiduhu bighairi dhalika min anwa'i al-ibada, au akamkusudia kwa isiyokuwa hilo katika sampuli za ibada. Waqad taqaddama min al-ayat ma yadullu ala anna hadha huwa ash-shirku alladhi naha Allahu anhu wa ankarahu ala al-mushrikin. Imetangulia katika aya zinazofahamisha kwamba huu ndio ushirikina ambao Allah ameukataza na wakaukanusha washirikina. Waqad qala ta'ala inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha.
Allah hasamehe kushirikishwa na kitu kingine, na anasamehe dhambi iliyo chini ya hiyo kwa anayemtaka. Waman yushrik billah faqad dhalla dhalalan ba'ida, mwenye kumshirikisha Allah na kitu kingine huyo amepotea upotevu wa mbali. Waqala ta'ala man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'awahu an-nar wa ma lidh-dhalimina min ansar, mwenye kumshirikisha Allah na kitu kingine, Allah ameiharamisha pepo kwake na makazi yake ni motoni, na madhalim hawana wenye kuwanusuru. Yaqulu Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, hadha wadihun wa hadha yadullu ala anna ash-shirka huwa a'dhamu adh-dhunub. Hii inafahamisha kwamba ushirikina ndio dhambi kubwa kuliko zote. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Fa idha kana ash-shirku la yaqbalu al-maghfirata wa ghayruhu yaqbalu al-maghfirah fahadha dalilun ala anna ash-shirka huwa a'dhamu adh-dhunub. Ikiwa ushirikina haukubali kusamehewa na isiyo kwa ushirikina unakubali kusamehewa, madhambi mengine yasamehewa, lakini ushirikina hausamehewi. Yani mtu akifa ni mshirikina ndiyo hasamehewi, sio mtu alikuwa ni mshirikina alafu akatubia hasamehewi. Mtu amekufa na ushirikina wake, huyu ndio hasamehewi. Fahadha dalilun ala anna shirka huwa a'dhamu dhunub, hii ni dalili kwamba ushirikina ndiyo dhambi kubwa zaidi. Azina wasariqa wa shurbu lkhamri wa aklu riba hadhihi qabilatun lilmaghfira fahiya tahta almashia. Zina, kuiba, kunywa tembo, kula riba, haya madhambi haya yote yanakubali kusamehewa. Mtu akifa na hajatubia na moja katika madhambi hayo anakuwa chini ya mashia, mashiatullah. Insha Allahu ghafara li ashabiha wa inshaa adhabahum, Allah akitaka atawasamehe wenye madhambi hayo na akitaka atawaadhibu. Walakin la yukhalladuna fi nnar, lakini hawawekwi milele motoni. Waislamu waliokufa kabla ya kutubia na madhambi haya makubwa, Allah subhanahu wa ta'ala akitaka atawasamehe na atawatia peponi, na akitaka atawaadhibu kwanza, halafu atawatoa katika adhabu awaingize peponi. Almuhimu la yukhalladuna fi nnar wa innama yu'adhabuna biqadri dhunubihim, isipokuwa wanaadhibiwa kwa kiasi cha madhambi yao. Thumma yukhrajuna minan nar, kisha wanatolewa motoni. Liannahum min ahli tauhid wa ahli liman, sababu wao ni katika watu wa tauhid na ni watu wa iman. Amma shirku fa innahu la yughfaru, ama ushirikina hausamehewi. Wa sahibuhu la yukhraju minan nari abada, mwenye ushirikina aliyekufa na ushirikina, aadhana Allahu wa iyyakum minashirki, la yakhruju minan nari abada, hatatoka milele motoni milele. Kadhalika yurihimullahu a'malahum hasaratin alayhim wama hum bikharijina minan nar. Thumma qala ta'ala innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna, mwenye kumshirikisha Allah na kitu kingine na akafa na ushirikina wake, Allah ameharamisha pepo juu yake na makazi yake ni motoni. Wama lidhalimina min ansar. Wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.